Mandugu zetu, tulikuambia ya kwamba wacha kujipiga kifua, wacha kujiinua, wacha kujipiga kifua, wacha kujiinua, wacha kupiga mambo ya mdomo. Amukuelewa na hamutaki kusikia. Wale mandugu zetu kutoka Nyanza Ndogo, wale watu wetu kutoka Nyanza Ndogo, community ya Wakisii, tunajaribu kuwaelezea kitu ambaye hamutaki kusikia. Hivi majuzi tumeona Mheshimiwa Rigathi Gachagua akikuja katika station moja huko hapa Nairobi, Egesa FM, akitangaza ya kwamba, akasema wale watu wataenda kukaa naye kwa meza ni watu wako na kura mingi, hawa ndio wataelewana, hawa ndio watakaa kwa meza. Na mimi nikawaambia hapo awali, na tukapeana onyo, tukawaambia kura zenu ni kidogo, hakuna mahali mtasikika. Hamukuelewa. Rigathi Gachagua mwenyewe ndiye amesema. Rigathi Gachagua mwenyewe ndiye anasema, ile kabila iko na kura mingi, huyu ndiye atapeperusha bendera. Watu wetu hamukuelewa, watu wetu hawataki kusikia. Mtaambulia patupu mwaka wa 2027. Kufikia sasa hivi vile tunasema, kufikia sasa hivi vile tunasema, ule ndugu yetu anaitwa Fred Matiang'i Okengo, ile advice nilikuwa nataka kumwambia hii ya mwaka wa 2027 already amechorewa, ameenda. Uende Nyamira County uulize kiti ya ugavana, kwa maana watu wa Nyamira County wanaendelea kulia. Watu wa Nyamira County hawajawahi pata mtu. Kwa hivyo ndugu yangu Mheshimiwa Bwana Frederick Okengo Matiang'i, wewe ile kitu unafaa, tunataka uende Nyamira utengeneze kabisa ing'are. Mwaka wa 2032 ndio, mwaka wa 2032 ndio ukuje, ndio watu wakuangalie, ndio watu waseme na wewe, lakini si sasa hivi. Kama unataka kuproof community ya Wakisii, mimi nataka mproof hiyo kitu. Pigia Stephen Kalonzo Musyoka simu saa hii, atakwambia hii ameenda. Hii ameenda bwana, hii ameenda. Wacha kujisumbua, wacha kutuambia ati mnataka urais. Hii ameshaenda, 2027 ameenda. Afadhali mungejipanga na huyu ndugu yetu Bwana Frederick Okengo Matiang'i akuwe gavana wa Nyamira, asaidie watu wa Nyamira, ang'arishe Nyamira kabisa, ang'arishe Nyamira kabisa. Ifikapo mwaka wa 2032 ndio sasa tuseme wacha asimame, lakini hii ndugu zetu hawaelewi na hawataki kujua, lakini mwisho wake mtaambulia patupu mwaka wa 2027. Angalia IEBC, angalia IEBC ile imechaguliwa katika nchi yetu, ndio mtajua hii kiti imeenda already. Kalonzo ameshajua mapema. Kalonzo ameshajua mapema na watu wengine wameshajua. Wao wametaka kujiondoa, lakini hataki kujiondoa. Ameona wacha avumilie na wacha akae. Na tukaambia Frederick Okengo Matiang'i, hii community yako ndiye taharibu na ndiye imemharibia. Sasa saa hii amerudi mahali alikuwa, na wacha aende kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ule jamaa anaitwa Kipchirchir Samoei Arap, huyu hamumwezi hata mkifanya namna gani. Tuliwaambia wacha kuinua miguu, tuliwaambia wacha kuinua midomo, tuliwaambia wacha kupiga kifua, hawasikii na hawaelewi. Sasa hivi pigia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, atakwambia yeye mwenyewe hii kiti ya mwaka wa 2027 imeenda, hakuna chenu, lakini hamwelewi kwa sababu akili yenu ni ndogo, kwa sababu hamwelewi, kwa sababu hakuna mahali mnaenda, ndio mtaenda kuambulia patupu. Ambia ndugu yetu, ambia ndugu yetu, mumupigie simu wale supporters wake, mumwambie aende Nyamira County, aende aulize kiti ya ugavana. Kuanzia hapo ndio watu wamjue, ndio watu waseme huyu mjamaa ametosa. Ifikapo mwaka wa 2022 ikue, ifikapo mwaka wa 2032 ndio yakuwe sawa, lakini sio saa hii. Saa hii mheshimiwa Bwana Kipchirchir ameshajipanga na amemaliza.